Oh, karibu sana rafiki katika mpango poa kabisa wa hadithi. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mwalimu wa mahusiano, lakini vile vile ni mtunzi wa hadithi, mashairi. Ikiwa unanisikiliza moja kwa moja kupitia radio, yani Sua FM, nikwambie tu kwamba upo mahali salama, baki hapo hapo, usihamishe station. Lakini kama unanisikiliza unanipata moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Fanya tu kitu kimoja kizuri, hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili wewe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa ninaiupload hapa ndani. Dili Nono sehemu ya 9 leo. Karibu. Wow, asante sana rafiki kwa kuchagua kusikiliza hadithi hizi. Na katika hii Dili Nono, tukijikumbusha tu haraka haraka ni kwamba tuliishia pale ambapo Swedi amepata ajali, ameshambuliwa. Tunasema ni tukio hili, kashambuliwa vibaya mno na jamaa fulani hivi ambaye alikuwa ni kama mteja wa pikipiki, sababu jamaa alikuwa ni bodaboda, lakini mwisho wa siku akawa amemgeuka na kuweza kumshambulia visu vingi sana mgongoni. Hatimaye ndio hivyo, Swedi akawa yuko hoi bin taban. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya 8. Sasa leo ni sehemu ya 9. Nikukumbushe kwamba hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Pale pale ambapo tuliishia ndipo tunaendelea leo, sawa eh? Nasema kwamba haukupita muda mrefu, vijana wawili waliokuwa wakiokota okota kuni waliweza kumuona Swedi, na kila walipojaribu kuweza kumuuliza ili wajue ni kitu gani kimemkuta, hakuwa na uwezo wa kujieleza, ila alama za matairi ya pikipiki iliwafanya wale vijana wahisi kwamba pengine kuna tukio la ushambuliwaji tunasema ambalo amefanyiwa huyu Swedi. Hawakumgusa, ila badala yake walikimbia hadi barabarani kutafuta msaada. Gari nyingi sana ziliwapita, hakuna dereva ambaye alisimama kuweza kuwauliza vijana hawa waliokuwa wanaonekana wachafuchafu tu. Madereva wengi walihisi labda wanahitaji msaada wa pikipiki. Oh jamani, usilolijua ni usiku wa giza. Bahati nzuri ni kwamba fundi mmoja ambaye alikuwa ni fundi umeme huyu, yeye alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki. Alisimama na kuweza kuwasikiliza vijana hawa. Kuna kijana yupo pale anavuja damu, hatujui nini kimemkuta, tunaomba msaada wako tafadhali. Nyie mna mahusiano gani na huyo kijana? Aliuliza fundi. Walieleza namna ambavyo walimkuta Swedi. Ndipo fundi huyo akaenda kuhakikisha. Aliona kweli Hali ya Swedi ni tete. Haraka alipiga simu polisi, wakaja pale kumchukua na utaratibu wa kuhakikisha wananusuru uhai wake ulianza, kwani bado Swedi alikuwa anapumua licha ya kuonekana akivuja damu nyingi tu kunako yale majeraha ya kucharangwa na visu yaliyotapakaa mgongoni mwake. Oh jamani, Toby na mama yake Swedi walizipokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa. Yote tisa kumi ni Jacqueline ambaye ndio alikuwa mmiliki halali wa ile pikipiki ambayo imeibiwa na Swedi, yamemkuta yani wakati akiwa anatumia pikipiki hiyo. Alichanganyikiwa sana Jackie, tena hakuamini kama kweli Swedi kaibiwa pikipiki au anafanya tu maigizo ili aweze kutapeli mali yake. Marafiki zake wa karibu, yani marafiki wa Jackie na ndugu pia, walimwambia kwamba asikubali, kama vipi Swedi alipe pesa ili akanunue pikipiki mpya. Mwisho siku aliamua Jackie kwenda hospitalini kumjulia hali Swedi. Hii ilikuwa ni siku ya pili tu tangu Swedi akutwe na tukio lile la kushambuliwa na kunyang'anywa pikipiki. Kiukweli hali aliyokuwa nayo Swedi, yani ile hali ambayo alimkuta nayo pale hospitali ilimtisha sana. Swedi alikuwa kaumizwa vibaya mno kiasi kwamba hata nguvu za kuzungumza hakuwa nazo. Daktari wa zamu siku ile aliyoletwa Swedi aliweza kueleza hali ambayo alikuwa nayo mgonjwa huyo wakati anafikishwa hospitalini hapo. Hadi sasa mawazo yale ya Jackie yakaanza kubadilika ghafla. Aliingiwa na huruma. Oh jamani, kwani kwa shambulio lile huyo mhalifu ni kama vile alikusudia kuua kabisa. Swedi angekufa ujue. Sasa kutokana na hali hii haikuwa rahisi kuweza kuamini kwamba ilikuwa ni maigizo tu yanafanyika, mtu aumizwe namna ile. Baada ya hali ya Swedi sasa kuanza kuimarika, Jackie alifufua tena madai ya pikipiki yake ambayo yalipingwa vikali na mama yake Swedi. Wewe binti, acha ujinga. Hivi mwanangu angekufa unadhani hata mimi ningekuelewa? Shukuru Mungu tu amepona. Yalikuwa ni maneno ya mama yake Swedi siku moja alipowasiliana na Jacqueline kwa njia ya simu. Mwisho wa kuishi ghetto, Tobias na rafiki yake ambaye ni Swedi ulikuwa umefika, kwa sababu Swedi alilazimika kurudi nyumbani, akaendelea kukaa na mama yake. Laiti kama ungenisikiliza tangu mwanzo, yasinge kukuta yote haya mwanangu. Muwe mnasikiliza wazazi wenu. Mara nyingi mama yake Swedi alimsema mwanaye kwa maneno hayo.
Hili lilikuwa ni shambulio la pili sasa, kama tunakumbuka vizuri, ukiacha lile la kuingia shimoni kipindi kile alipokuwa kwenye kigodoro mara baada ya kukaidi katazo la mama yake la kutokutoka kwenda kwenye vigodoro. Itabidi nianze kumsikiliza huyu mama. Haiwezekani kila nikigombana naye tu yananikuta ya kunikuta. Alijisemea Swedi. Amekoma mwana kulitafuta, mwana kuya search, mwana kuya find. Bana, hii hapa ni episode ya 9 ya hadithi ya Dili Nono. Tutakwenda kuangalia katika episode ya 10 kwa sababu hapa saizi yani kama vile picha linaisha hivi, lakini ndio nataka nikwambie kwamba mambo ndo kwanza yanaanza, na katika episode inayokuja ni episode ya 10 tutaanza sasa kulitafuta hilo dili nono, yani dili lenyewe lina maana gani? Sawa eh? Kwa cha msingi tu tukutane hapa hapa ndani, nitakuja kwa ajili ya kusababisha mpango poa. Hii itakuwa ni Jumapili ijayo. Juma Ngoma huyo hapa, narudi kwa ajili ya kitu kizuri zaidi. Usitoke kwenda popote pale. Oh jamani, yes, hiki ni kitu kizuri, ni kitu ambacho unakizimia pia, kitu ambacho unakipenda yani. Hapa nazungumzia mpango poa wa Love Messages. Leo bana, nina message mbili kali sana kama ilivyokuwa kawaida. Ngoja nisome kama vile nilivyo waandika mzigo wa leo huu hapa nilionao mkononi mwangu. Leo nimekuandalia teksti ya kutongoza, ya kuapproach, ya kuimbisha, ya kupiga sound, ya kutupa nyavu, baadaye unaangalia kwamba kimenasa kitu gani. Oh jamani, hii text bwana kitaalam inaitwa attracting force. Attracting force, unajua inamaanisha nini? Yani ni message fulani hivi ambayo inashawishi, inavutia kinoma noma. Lakini vile vile message hii asipokuelewa leo basi atakutafuta tu baadaye au siku nyingine. Hatari sana. Lakini ipo pia text nyingine ya kumliwaza umpendaye, kumpetipeti hivi, kufanya ajisikie vizuri, sawa eh? Ikiwa unazihitaji hizi teksti ni rahisi sana damu yangu, fanya tu kitu kimoja rahisi saizi, andika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Fanya hivi ikiwa unahitaji hizi teksti za leo au na zingine, kwa sababu kila siku zinatoka teksti mbili. Unachotakiwa kufanya saa hizi, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29, 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki kutu kote kote, alafu ikawa mpango poa sana. Lakini bebe nimalize kwenye mitandao ya kijamii bana, unanipataje Facebook? Natumia Juma Ngoma PF. Ingia Facebook pale, andika Juma Ngoma PF, like page. Lakini upande wa Instagram pia ni follow, natumia Juma Ngoma PF, follow follow damu yangu. Lakini upande wa YouTube, YouTube kuna channel yetu poa kabisa ambayo wengine saizi wananisikiza kupitia YouTube ujue. Na wewe kama ulipitwa na episode zilizopita unaweza ukaingia YouTube saizi, andika Juma Ngoma PF YouTube pale, alafu subscribe utapata kuanzia namba 1 ya Dili Nono mpaka hii leo, alafu tutakuwa tunasikizana kwa uzuri kabisa. Usisahau tu kusubscribe bana. Tukutane tena, itakuwa ni Jumapili ijayo panapo majaliwa, na kuacha na Medi Medinho. Mimi ni Juma Ngoma, enjoy.